Cha ukikamatwa kuna faini. Mbona ya jana mlivoroga, mbona mjapigwa faini?
Mshana nywenye. Ngosha unaona? Wamshana nywenye.
Mbona uchawa jana mlivoroga, mbona mjapigwa faini Simba?
Wao ndio walikuwa mganga.
Eh?
Wao ndio walikuwa mganga pale uwanjani.
Sasa kwaje mganga kwenye timu yangu?
Sasa unasema tumeroga, wewe una ushahidi?
Sasa hujui?
Mimi sielewi.
Hujui? Wewe ulisema wewe ni Kambale au sio Kambale? Wewe umesema Simba ni Kambale.
Kambale wewe chula.
Mvua ikinyesha.
Wewe chula.
Sasa hivi mnabadilika tena.
Wewe chula. Kama Kambale wewe
Yeye mmesema mvua
Nani chura?
chula.
ikinyesha Simba anashinda.
Chura ana Yanga, si Yanga anapendaga mvua.
Ah.
Yanga anapenda mvua.
Leo nimefurahi, mabubu wanasema leo
Wao Yanga haoge.
Nani?
Yanga.
Yanga anaoga na nini?
Wao haogopi mvua, haogi.
Yeye anaogopa mvua.
Anaogopa mvua.
Eh.
Wao haogi.
Eh.
Anaogopa maji, haogi.
Eh, yeye anaoga maji. Sio mvua.
Kwani mimi sio Mtanzania?
Tanzania ana Kiswahili kama chako.
Eh?
Wewe mkimbizi, unataka tutoe siri, waje wakukamata.
Siri ya nini?
Migration
Siri ya nini?
ije kukamata.
Wakati mimi chifu.
Wewe sio Mtanzania.
Mimi chifu, acha Utanzania tu, mimi chifu.
Naomba kitambulisho chako
Kitambulisho cha
cha taifa.
leo mmegeuka uhamiaji leo.
Wageuka uhamiaji ghafla.
Yaani mmegeuka, mmekuwa
Wewe tulia bwana, wewe sio Mtanzania bwana, mtu wa kuja.
Tanzania wa wapi?
Wewe mtu wa kuja.
Nilikwambia jana nitakupiga kama ngoma.
Wewe toka ulipokuwa mdogo huko Tanzania mpaka unaota mvi kama mimi, Kiswahili hujui. Wewe Mtanzania hujui kuzungumza Kiswahili.
Kiswahili? Niombe radhi bwana. Ina maana nazungumza Kilingala au
Unachanganya kikwenu.
Babu leo kachanganyikiwa mpaka anamkataa Mtanzania mwenzake.
Eh?
Babu leo kachanganyikiwa mpaka anamkataa Mtanzania mwenzake.
Wewe sio Mtanzania.
Ngosha mtu wa wapi kama sio Mtanzania? Wewe babu leo umezidiwa, kubali kwamba wewe umezidiwa. Kiwango cha Simba kipo juu.
Hamna.
Unakataa mpaka ndugu zako.
Bahati tu.
Mtani wetu umezidiwa.
Alafu kwa taarifa yako, sisi
Bahati, bahati ya nini? Bahati, bahati.
Mama ungepita kidogo hapo.
tumecheza pira, wewe umeingia kichwa kichwa. Lile pira tulilocheza jana, lile la maandalizi ya kila ubingwa barani Afrika. Sasa wewe unatuletea maandalizi
Wewe ujue babu, sisi ndio tunakufundisha mpira Simba.
Yanga wako wapi? Yanga mko wapi?
ya asante kwa kushiriki
Babu tunaye wenzake amekimbia. Mwingine babu yuko
Mmemwachia babu mwenyewe.
wapi na wapi?
asemi babu. Mwingine babu asemi huyo kazidiwa leo.
Mpira wenyewe mnaujua?
Hawajui mpira eh?
Godi, godi.
Mimi na taaluma hii.
Godi.
Eh?
Yanga wako kule wamekimbia mama, wako huko.
Fundisha timu nyingi za daraja la chini, la pili, ya kwanza, daraja la pili, ngazi ya daraja la tatu.
Yaani hapa tuna wawili tu, tunabaki na babu na babu basi. Huyo babu mwingine yule kule na mwingine yule kule kakimbia, yule kule yule kule.
Wao wanacheza. Yule si ndio kasema waandishi tunakuja?
Yanga yule kakimbia kazidiwa leo.
Ndio anasema tunakuja.
Sasa mama, mimi nashangaa huyu babu mzee mwenzangu kila siku ananunua gazeti moja tu ya Yanga, ndio maana anashindwa kupata upeo.
Eh.
Basi nembo yangu
Kila siku utamuona na hili gazeti.
Ndio nembo yangu. Mimi siwezi kununua
Gazeti lete.
nipe gazeti wewe. Mimi gazeti mali yangu, nikutoe gazeti ya nini?
Mimi nayo magazeti mawili hapa, ndio maana napata mawazo naye.
Gazeti mali yangu mimi.
Naye Mwanaspoti
Sio chaguo langu.
ninalo Msimbazi, yeye kang'ang'ania la Yanga, hawezi kujua mpira, ukweli wa mpira huyu.
Ndio chaguo langu hilo. Ndio chaguo langu.
Sasa ulitaka anunue la Msimbazi.
Ndio chaguo langu.
Ungenunua na lingine la Msimbazi upate ufahamu wa kuweza kupambana.
Ulitaka anunue la Msimbazi. Ulitaka anunue la Msimbazi.
Utapiamlo mimi nakwenda kuchukua utapiamlo nipeleka hapa.
Eh?
Kwanza sisi Simba tulikuwa tunaomba draw hii tukutane na Mamelodi, ndio saizi yetu, tuonyeshe ukubwa wetu. Nyi mmepangiwa hawa Nigeria, wanawatoa tena hawa. Mkaze mtani wangu, mkaze mpira. Mpira uliocheza jana ngobere ngobere huyu.